Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Ni msafara wa magari yaliyobeba bomba za maji za mradi wa Handeni Trunk Main maarufu kama HTM ukiwasili wilayani Handeni, ambapo wananchi wengi wamejitokeza kushuhudia tukio hilo. Na hapa mbunge wa jimbo la Handeni Mjini Reuben Kwagilwa anaeleza ni jinsi gani changamoto ya maji inakwenda kutatuliwa.
Mara baada ya mradi huu kukamilika, tutapata muda sasa wa kufanya ukarabati mkubwa kwenye ule mradi wa zamani. Kwa hiyo tutakuwa na miradi yote miwili inayofanya kazi. Kwa jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tutakwenda kuwa na vyanzo vingi. Ukiacha haya maji tunayotoa kwa mradi huu mkubwa kule Ruvu Korogwe, tuna chanzo kikubwa cha maji sasa hivi, mashine zinafanya kazi pale usiku na mchana Kwenkambala pale. Tuna bwawa kubwa la kuweza kulisha mji wote, hata kama maji ya upande huu yatakuwa yana hitilafu siku moja moja. Lakini vile vile tuna mabwawa kama bwawa la Mandela, mitambo iko hapa ikitoka Kwenkambala inakwenda pale. Tuna bwawa kwa Maizi tayari liko tayari. Tutakuwa na bwawa la Kumkobe kule Mabanda.
Katika tukio hilo, mwenyekiti wa CCM wilaya Handeni Amiri Changogo ameshauri vijana wazawa kupewa kipaumbele kwenye mradi huo kwa kupata ajira ambazo wana uwezo nazo.
Jambo ambalo nataka kusisitiza kwenye mradi huu, zile shughuli ambazo zinataka nguvu kazi lazima wachukuliwe wana Handeni wakafanye zile kazi. Lazima wachukuliwe zile ambazo hazihitaji usomi, zinahitaji nguvu. Vijana tunao wengi, wachukuliwe wakafanye kazi kwenye kuboresha mradi huu.
Yohana Mwanyaga, mwakilishi wa kampuni iliyosafirisha bomba hizo, amesema watahakikisha wanamaliza mradi kwa wakati kama ulivyopangwa.
Sio hizi tu ndio mwisho, gari nyingine tumezaa zilikuwa zinapakia mzigo. Kwa hiyo zitaendelea kuwepo, tutaendelea kuifanya hii kazi usiku na mchana. Tunaahidi tu hii kazi tutaifanya kwa wakati, tutamaliza kwa wakati kama tulivyokuwa tumetarajia.
Mwenyekiti halmashauri ya mji wa Handeni kwa niaba ya wananchi ametoa shukrani kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mradi huo.
Tutumie kila sababu kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan. Bilioni 171 fedha ambazo zinakwenda kukamilisha mradi huu si fedha haba, ni fedha nyingi, ni fedha ambazo angeweza kufanyia mambo mengine, lakini akaona azielekeze Handeni. Kwa nina kila sababu ya kumshukuru.
Handeni inakabiliwa na ukosefu wa maji ya uhakika kutokana na kukosa vyanzo vya maji. Kutoka hapa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.